Huwa namwambia afande kwamba moja ya kitu ambacho huwa nasikitika sana ni kuona askari anaharibikiwa. Anaharibikiwa in which sense? Katika mambo ambayo kwa jicho lake anaweza kuiona hatari hata kabla hajaharibikiwa. Kwa mfano, afande, juzi ukiwa safari kidogo, tukiwa na Kamishna Pupa, nilikuforwardia message baada ya tukio kidogo la mauaji yaliyotokea pale Kinondoni. Watu wakasema Bwana Chalamila aliagiza kukamatwa kwa Dada Poa, na kwa mantiki hiyo agizo la mauaji amelitoa yeye. Sasa you can imagine kwamba kama nilisema Dada Poa akamatwe, kwenye coherence ya logic ambayo haikuhitaji kwenda chuo kikuu kuifahamu, unaweza ukaargue tu either categorically au kwa syllogism ya kawaida kabisa, na ukadraw conclusion kutoka kwenye premises utakazoziset ili kuweza kupata philosophy ambayo ni nzuri zaidi, na baadaye ukaepuka ile fallacy ya hasty generalization. Kama ulitumwa kwenda kutafuta Dada Poa, mbona mauti yalimkuta mtu ambaye sio Dada Poa? Sasa vitendo fulani vikitokea, hata viongozi wenu hapa wa jeshi la polisi nao wanasikitika vile vile. Nikiwauliza mara PC nao wanasikitika vile vile. Kwa hiyo jambo la kwanza, huwa sipendi kabisa mpiganaji yoyote aweze kuharibikiwa. Kwa message yangu ianze kwamba kila mmoja kwa nafasi yake ajitambue, ajue kwamba kuna vitu vya kijeshi utakavyotetewa kijeshi, na when it comes kwenye line nyingine utaubeba mzigo wako mwenyewe. Na mjue askari kwenda mpaka kuwa askari sio jambo la dakika mbili tu kwamba anakuwa askari, kama ambavyo sisi watu tunatangaza tunasema kesho kuna interview ya mtendaji wa kata, na akishinda ni mtendaji wa kata. Lakini kuja kuwa askari kwanza is a gradual process, ni mchakato wa taratibu, lakini zaidi ni mchakato wa kiweredi wenye upembuzi mzuri mpaka kufikia hatima ya huyu kuwa askari. Some ya vitu umeshavikataa automatically. Yaani kuna vitu automatically ume withdraw. Kwa mfano, mimi Chalamila kabla sijawa mkuu wa mkoa ningeweza kuwa najiongelea ongelea tu, na ndio ilikuwa pia tabia yangu, kwa sababu pia watu wasini hukumu. Afande ZPC, mimi nimesoma Bachelor of Arts in Political Science, lakini kwenye Bachelor of Arts in Political Science nimechanganya mambo makubwa mawili. Nimefanya kozi za philosophy, nikafanya kozi za language, alafu nikaja nikafanya masters ya language, alafu nikaja nikafanya masters ya community development, nikafanya ya project management. Sasa philosophy combination ya political science, philosophy and language huwa sio ya kawaida. Ili moyo ukae vizuri, lazima niwe naongea. Sasa baada ya kuteuliwa tu, ule uhuru huo ukanyang'anywa automatically. Na ndio maana mnakuta Trump kuna one day aliwahi kumfukuza waziri wake Akasema, waziri, kwa level yako tunadhani hayo ulipaswa kuzungumza kwenye cabinet, lakini huku ulikozungumzia tunadhani huku sio eneo lako, tunakufukuza. Kwa mantiki hiyo, mimi kama mtumishi wa umma nakuwa na limits, nakuwa na kingamuzi kilichofungwa na serikali kwa misingi ya utumishi wa umma kwamba lazima uobserve hilo. Kwa hiyo unapokuwa mtumishi wa umma, kama sehemu ya tatu niliyosema, lazima kuwa makini kuobserve all the codes za public servants, na lazima uwe sehemu ya kutatua matatizo. Hilo ndio jambo la msingi. Jambo la nne, mpiganaji yoyote lazima ujiweke kwenye position ya kutatua matatizo yanapotokea. Kakitu kadogo tu, afande, ni kweli najua kwenye majeshi yenu mnauliza sana, lakini ukipewa RPC, OCD, ukipewa ukuu wa kituo, kuna vitu unaweza kuvipractice kwenye area of jurisdiction bila hata consultation. Kujiamini kutatua jambo. Niliwaambia siku moja pale chuoni nikasema, kiongozi lazima utatue tatizo. Usipotatua tatizo, tatizo linajiconvert linakuwa kiongozi, alafu kiongozi unakuwa tatizo. Wanasema if a leader fails to solve a problem, then a problem becomes a leader and a leader becomes a problem. Tatizo linakuwa lenyewe, linajibadilisha. Ukikaa unakuta una sweat na lile tatizo, ujue limesha manage lenyewe kuwa kiongozi. Kwa linakuongoza what to do, sio wewe kuliongoza what should I do to solve this problem. Let's all stand as leaders. Nyinyi ni askari lakini ni leaders, ni viongozi. Kwa hiyo wote tujitahidi kusolve matatizo. Tukienda kwa namna hiyo, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Jambo la nne, jambo la tano. Afande, nakumbuka siku moja bwana mmoja amekuja analia sana pale ofisini kwangu. Yeye ni raia. Anasema mimi mke wangu simuelewi. Nikasema humuelewi kwa nini? Anasema ananidanganya, lakini naona kama vile amepata mtu huko nje. Huyo ni nani? Anasema ni askari, ila mimi ni raia. Sasa huyo aliye naye huko nje sijui naye ni askari, lakini naona kama vile wananitishia. Nikamwambia hii kesi ataimaliza afande ZPC. Sijakaa sawa, akaja raia, akaja askari. Akasema, afande, kwa kweli naona mpaka mwili unatetemeka. Nini? Kuna mwalimu mmoja anataka kuvunja ndoa yangu. Kwa pale pale kimoyomoyo nikasema, Mungu Bwana wa ajabu sana. Anapiga huku, anapiga huku, anatikisa raia, anatikisa wana polisi wenyewe. Sasa mimi nikadhani nyinyi askari kuna vitu mna ujasiri navyo, kumbe when it comes kwenye issue hizo na nyinyi mnaweka silaha chini. Jambo jingine sasa hilo na lina madaktari wake. Nani na madaktari wake? Nikasema du, sasa hili nalo likachesha. Lakini nadhani afande ZPC anaweza kuwa alitatua.
Kwa namna ambayo ni pana. Maana mimi niliona sasa kama kizunguzungu, maana linaanzia huku, linatoka tena, linatoka, linachomoka, linakuja hili tena. Sasa nikasema hili nalo ni tabu kweli kweli. Sasa katika hili maana yake ni kwamba lazima hii namba 5 ambayo tunaizungumzia sasa ni muhimu sana pia kujiepusha na vitendo mnavyodhani vinaweza kuzalilisha utu wenu, kujiepusha kabisa. Sasa wapo watu ambao bado hawajatofautisha concept ya umaskini na uadilifu. There is a difference between poverty and ethics or morals. Kuna utofauti mkubwa kati ya umaskini na masuala ya maadili na itikeli. Leo hii afande, nafikiri kuna watu huwa wanakuambia kwamba afande, hapo Dar es Salaam hapa changamka, kesho utakuwa haupo. Shauri yako, uadilifu wako huo utakufa maskini. Umeelewa mpaka hapo eh? Umeielewa hiyo conclusion? Uadilifu wako huo utakufa maskini. Mtu kama huyu anaamini kwamba umaskini ni matokeo ya uadilifu. Na kwa mantiki hiyo ndio maana with the same concept baadhi yetu kama viongozi tunaamua kuishi maisha ya sanaa, maisha yenye hypocrisy, ya kupretend we are poor while we are not poor, tukiamini our poverty signs ita denote a meaning kwamba sisi ni waadilifu. Lakini ni actual fact, uadilifu na umaskini, these are two terms quite different. There is no even any element of synonymity within these two concepts. Kwa hiyo hii namba 9 iendane na concept moja ya ulinzi endelevu wa taifa letu na wa mkoa kwa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Lakini mbili, kutowachekea wote wanaoingia kwenye nyavu ya kuiharibu amani yetu. Mtu kashika mapanga kutishia watu, kashika mapanga kukatakata watu. Kwa mfano kule Kigamboni kule nimeona juzi juzi hapa, na washukuru sana mnaendelea pia kudhibiti. Hata kama angekuwa ameshika kisu, naombeni sana jeshi lisimchekee mtu huyo kwa aina yoyote. Nyewe mnafahamu by philosophy tu, askari hatuwezi kulingana na idadi ya watu, na kwa mantiki hiyo kila mwisho wa mwezi huwa tunapitisha vibali vya umiliki wa silaha. Kwa hiyo by concept ujue kwamba kama tuna population ya watu wasiopungua milioni karibu 6, tuna assume kwa kuwa Dar es Salaam ndio kitovu cha kila mtu, hatuwezi kukosa bunduki binafsi laki nane. Kwa hiyo tunapopigana katika hali ya kawaida tujue kwamba pia kuna zile tulizopitisha wenyewe na zipo ambazo hatukuzipitisha, zimepita kinyemela, wanazo raia. Kwa hiyo when you fight, get aware of all these, kwamba naye anaweza kufight. Kwa mtu yoyote ukishakuta na nyota yako hapa, una mavyeo, ukikuta kwenye eneo lako linatikiswa na vijana vijana wengi wanaharibu haribu, wanakuharibia na wewe pia. Kwa yule ni kutomchekea, lazima kukabiliana naye vizuri kabisa kama inavyotakiwa. Na jambo la 10 la mwisho, afande ZPC, tupange siku tuwe na chakula cha pamoja, ila cha usiku.